Paula ameamua kusarenda jamani, katika yote yaliyotokea, yeye ameamua kunyoosha mikono juu, hali ya kukubaliana nayo, lakini pia na kuruhusu yaende, yani kuyapisha kabisa yasimsumbue katika akili yake ama yasiendelee kumsumbua, kwa sababu endapo ataweka mambo ya aina hiyo moyoni, hakika atapata shida. Kama kwa dakika moja tu ile aliweza kumkasirikia mama yake kwa hasira za mara moja tu na kumkana kabisa kwamba yeye si mama na kumtoa kwenye listi na mambo mengine kama hayo, basi huku kunapoendelea hakika angeweza kufanya maamuzi magumu, pengine angetoroka kabisa nyumbani, asingetaka mtu yoyote yule amuone na kadhalika, kwa sababu hasira mara nyingi huwa haziwezi kumwacha mtu salama. Na bila shaka katika hiki ambacho amekifanya, ambacho nimekuja nacho right now kukujuza, ni namna moja ama nyingine amemuelewa zaidi mama yake kwa kile kitu ambacho alimwambia siku ya jana, kwa sababu tunaamini kwamba bila ujumbe wa mama yake pale kumtia moyo na kumwambia mtegemee Mungu, sidhani kama leo hii tungeona Paula amerudiana na mama yake vizuri ama ameweza kurudisha yale ambayo aliyatoa kupitia kwenye Instagram page yake na kadhalika. Hakika kabisa amemuelewa mama yake, na siku zote mzazi ni mzazi tu, huwa hanuniwi, hakasirikiwi wala hafanyi nini. Otherwise unaweza ukapata laana we mtoto, alafu mambo yenyewe ndo kama haya yaliyotokea. Hakika unaweza ukapata hasira, lakini kuachilia ni kitu cha muhimu zaidi, kwa sababu inakutengenezea pia hata we mwenyewe hali nzuri katika maisha yako ya sasa, lakini pia hata katika maisha yako ya baadaye. Huyu hapa ni Paula jamani, anadiriki kusema kwamba yote yaliyotokea anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi nayo. Yaani ameandika jumbe ambazo ukiziangalia hivyo mwenyewe unaweza ukizisoma wewe mwenyewe unaweza ukasikia huruma, kwa maana kwamba unaona kabisa ni binti ambaye ameamua tu kuachilia sasa, anaamini kwamba yote hiyo ni mipango ya Mungu kutokea. Pengine binti watu alimpenda kweli kweli Rayvanny, mara tu baada ya kumuona Rayvanny amemisi tena Fayma, anahitaji kurudi kwa Fayma, naomba msamaha kwa Fayma, anajutia kwa kuachana na Fayma, kwa kumruhusu aende. Ni pigo kubwa sana ambalo pia amelipata Paula, na hii ameweza kuposti mara tu baada ya Rayvanny kufanya vile ambavyo alivyovifanya kupitia kwenye Instagram page yake, kujutia namna ambavyo aliachana na girlfriend wake. Na hapa moja kwa moja watu wamepitisha kura zote, ni Fayma huyu ambaye anazungumziwa. Yaani Rayvanny hajamtagi mtu yoyote, lakini mpenzi wake wa kwanza anafahamika, bibi mama wake. Kwa hiyo hapo alipoandika kwamba mapenzi bana, kuna muda unaumia, kwa nini ulimwacha mtu uliyekuwa unampenda na ukakubali aende, I miss you. Kwa hiyo ni design fulani hivi kama Paula naye limemuumiza, akaona kabisa okay, lolote lile lililotokea basi lilipangwa kutokea na ni sawa, it's okay. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi nayo, ama Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Unajua hata kwenye maandiko pia tunaambiwa bana, majaribu huwa tumeumbia wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu pia aweza akakupa pigo ambalo si saizi yako. Anajua kabisa chochote kile atakachokupitisha nacho, anajua kabisa wewe unaweza kukimudu na lazima atakupa njia ya kutokea. Ila katika misukosuko yote ni ile njia tu ya kukupima imani yako, ni ile njia tu ya kupima uwezo wako, ni ile njia tu ya kukufanya uwe strong zaidi. Na ndio maana hakuna mtu yeyote ambaye apitishwi katika majanga, apitishwi katika changamoto, apitishwi katika shida. Hakunaga tambarare, hakuna siku ambayo kila mmoja atafurahi tu, lazima changamoto ziwepo. Unaweza ukapitia shida ya kuumwa, unaweza ukapitia shida yoyote ile. Kwa hiyo yeye Paula amekutwa na hili jambo katika maisha yake ambalo ameamua tu kunyoosha mikono juu na kusema hakika ni Mungu aliye yaleta haya na najua ana malengo yake. Katika kupitia kwenye Snapchat yake jamani, ameandika wala si mimi, ni yeye mwenyewe, mara tu baada ya ule ujumbe kutoka kwa mama yake. Hakika ndio uliomfanya apone, kwa sababu mama yake alimpa wosia mara tu baada ya kumuona mtoto wake amemunfollow, lakini pia amemtoa kwenye listi ya wazazi wake, akasema okay, hata kama ameniunfollow hataweza kuona, lakini najua kabisa ujumbe utamfikia. Na tumelala tumeamka tumekuta mambo yamekaa shwari kabisa. Alimwambia aliandika hapa, yani alireposti kitu ambacho kinazungumza kwamba mwambie mwanao amtegemee Mungu tu, wanadamu hawezi kuwa upande wake kama hakuna wanachokifaidi kutoka kwake. Kwa na yeye amelichukua lile kama lilivyo, ni kama anamwambia mwanae kwamba mwanangu Paula, mtegemee Mungu tu, usiwasikilize binadamu. Sasa Paula alivyoamka, maneno yalimwingia vizuri sana, akaamua kufanya ambacho Amekifanya kumrudisha mama yake ama kurudisha maelewano vizuri na mama yake. Kupitia kwenye Snapchat yake mara tu baada ya hata Rayvanny kufanya kile ambacho amekifanya, akaja akaposti huu ujumbe hapa, kwa maana ya kwamba anamshukuru Mungu, kwa maana ya kwamba Jesus is our teacher. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu ndiye, I mean, Yesu ndiye mwalimu, Yesu ni mponyaji, mkombozi, provider, unajua comforter, yani rafiki, mfalme na mambo mengine kama hayo. Akasema there is no one like him. Kwa katika hayo yote anamshukuru Mungu kwa sababu hakuna kama yeye. Hakuishia hapo. Kuna hii nyingine akaandika, God knew it would come to this. It's okay. He has a plan. Yani kwamba God knew it would come to this. Yani kwamba Mungu alishafahamu kwamba yanaweza kutokea haya ama yatakuja haya. Akasema it's okay, sawa, yani amekubaliana nayo. Okay, yote yaliyokuja najua kabisa Mungu alijua kabisa kwamba kwa kipindi fulani lazima nitampitisha Paula katika wakati huu. Kwa hiyo amesema okay, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alijua na hii ndio mipango yake ama ni makusudi yake. Anakwambia he has a plan ama ana malengo na ya hayo kutokea, unaona? Kwa maana ya kwamba yani njia ipo, unaona, na ana malengo nayo. Jua sometimes haya majaribu ambayo tunatikiswa nayo mara nyingi sana yani ni kama kipimo hivi cha imani. Kwa katika hayo yote anakwambia kwamba Mwenyezi Mungu pia ana plan, he has a plan. Atamfanyia njia ya kutokea kwa sababu haya yote yametokea kwa makusudi yake kabisa. Kwa Paula amefikia stage amekiri hivyo kwamba anajua kabisa haya yote yaliyotokea ni mpango wa Mwenyezi Mungu kutokea haya. Japokuwa kwa namna ambavyo yametokea kila mmoja ataona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hivi akupangie vitu kama hivi. Si dhambi kabisa hizi, si uwazi kabisa. Ndivyo ambavyo huwa lazima upate pigo maybe katika haya majaribu. Yani popote pale anapoona wewe lazima nikupige hapo na lazima tu utatoka, kwa sababu huwa anatengeneza kabisa njia. Kwa hiyo sidhani kama tutatarajia kumuona tena Paula akiwa na Rayvanny, kwa sababu anaamini kabisa kokote alikuwa amepitishwa, hata kama alimpenda zaidi, lakini mwenzie ndo hivyo, ni kama anarudisha moyo kwa baby mama wake, ni kwamba anajutia Rayvanny, yani kwamba kwa kile kitu ambacho amekifanya kwa kumwacha yule anayempenda aende zake, na leo hii anakiri kwamba amemisi. Jamani, watu wengi sana wamesema kwamba ni Rayvanny. I mean, ni kumradhi. Watu wengi sana wamesema kwamba ni Fahyma ama Fahyvanny. Sijajua ni kwa nini hawajamzungumzia Paula. Watu wengi sana wamemtagi Fahyma kwamba ni ujumbe wake nini nini. Kwa huenda Paula kwake ili jambo hili pengine hakuweza kabisa kulitarajia kama lingeweza kutokea, lakini ndo hivyo, pengine amekaa kwenye maombi na ameamua tu kusalenda na kusema we Mungu unajua, na najua kabisa kwamba ulikuwa unafahamu kwamba hili pigo ni langu na umeamua kunipatia mimi. Najua pia utanipa na njia ya kutokea, utanipa na mlango wa kutokea, najua kabisa una makusudi. Kwa ndicho ambacho hapa amekiandika binti Paula. Ehe, sijui kama ndiyo hivyo maana yake ama ndio tafsiri yake ama ni vipi, lakini kwa haraka haraka unaweza fikiria kwamba ni hivyo, kwa sababu ujumbe unakusogeza kabisa kwenye kitu kama hiko, ama uelewe kabisa kwamba issue nzima iko hivyo. Anyway, mtazamo wako wewe ni upi katika hili ambalo limetokea? Je, Paula amefanya maamuzi magumu kusalenda na kujua kabisa kwamba hayo yote ilikuwa ni mipango ya Mungu iweze kutokea hivyo, ni majaribu yake ambayo ameyapata katika kipindi hiki, ama unaona tu anajitia moyo? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.